Guys, hii historia akina Nuseiba, Amina na Waris Daud, hawa wanawake watatu wenye waliuliwa Eastleigh, nataka tuiongelelee muelewe vizuri, kwa sababu hatujui ni nani next. Hii kitu ndio nimeifuatilia, I've been following this thing na nimeipata. Sasa iko hivi, kuna huyu driver ambaye ni taxi driver anafanya kazi ya Uber Eastleigh na Parklands, but he is not a Kenyan, he is an Ethiopian, na nimewambia anaitwa Hashim Dagane. So Hashim Dagane ndio driver wa kina Waris, lakini kumbuka Waris Daud bwanake ako UK but ako na bibi mwingine, sawa? Nataka twende tu polepole. Bwanake Waris Daud anaitwa Bashir Sharif. Aya, sasa ikiwa ni saa 1 date 22 October 2024 Tuesday, sorry, Monday, Waris Daud alitaka kwenda hospitali na akaita driver ampeleke hospitali, lakini kuna huyu msichana wake ambaye anaitwa Amina. Amina akasindikisha mamake mpaka akampeleka mahali kulikuanga na taksi. Hiyo gari ya Hashim Dagane ni Nissan Note KDQ 718Y ndio ilimkujia. So gari ikabeba nani Waris Daud akaenda akaingia kwa front seat akakaa, na gari ikaenda, wakaenda hivyo na Jogoo Road, na yeye Amina akarudi kwa nyumba. Amina vile alirudi kwa nyumba alipata niece wake, walikuwa wamekaa hapo wote, wakakaa hapo wote wawili wagojee mama yao atoke hosi. Sasa guys, after mamake amefikishwa hospitali, hatujui kulienda aje, but ikiwa saa ngapi nime nini kila kitu, ikiwa 12:50 am Hashim Dagane akapigia Amina Abdirashida ambaye ni mtoto wa Waris Daud, akampigia simu akamwambia mamako she's in critical condition, kama munaweza mkujia tafadhali, na kama mtamkujia uniambie ni wapick hapo tu mahali nilikuwa nimempick. Unasikia? Sasa watoto wakasema sawa basi, let me just come with this niece. Wakaenda wakafungua tu lift, wakaenda wakachungulia. Wakifika hapo chini mahali mama yao alichukuliwa, simu ikapigwa. Wakapigia huyo Hashim Dagane simu, wakampigia simu akasema ako mahali fulani. Wakaenda wakaingia kwa gari Nissan Note KDQ 718Y, wakaingia kwa gari sawa. Kuingia kwa gari haki ya Mungu, hii story ni uchungu. Kuingia kwa gari kulikuwa na mtu mwingine fourth victim ambaye yeye ndio alikuwa anapeana, mliona akiongeleshwa na DCI pale, akaulizwa vile kulienda, akasema yeye walipelekwa kwa karoom na watu wao wakapigiwa simu wakaambiwa watume 1 million na wakatuma 1 million and she was released. Wakabaki Nuseiba, Amina na Waris Daud. Lakini Bashir Sharif ambaye ni bwanake Waris Daud alipigiwa simu pia hiyo usiku akaambiwa atume 1 million. So yeye akasema hawezi pata 1 million. Unasikia? Sasa sijui kulienda aje. My friend, gari ilionekana hey, na hizo pesa, kumbukeni hizo pesa after kutumwa zilienda kwa, according to DCI, hizo pesa after kutumwa zilienda kwa Ethiopian bank account. Okay, kidogo tu niwaelezee, ndio sasa niwaelezee what next. After hizo pesa zimeenda kwa Ethiopian bank, ndio sasa DCI walianza kutafuta huyu mtu, ndio sasa wakapata huyu mtu sio Mkenya, ni wa kutoka Ethiopia na he is an ex Police officer na alikuwa amepatikana na criminal record na alikuwa amepatikana, alifukuzwa huko kwa, yani aliepa huko kwao Ethiopia juu alikuwa ameua bibi yake. That why he had to run away from, atoke huko Ethiopia akakuja Kenya. But ako na documents za Kenya juu license yake yenye alikuwa anatumia, sorry, inaitwa bunch. Bunch yake yenye alikuwa anatumia ni ya Kenya, nini hiyo nini ingine bado ni ya Kenya. Sasa mwili wa kwanza ulipatikana Parklands, mwili wa Amina ulipatikana Parklands, mwili wa pili ulipatikana South C, mwili wa tatu ulipatikana Machakos County, Chumvi. Okay, inasemekana recently before hizi vifo zitokee, bibi wa pili nimewaambia Bashir Sharif ambaye ni bwanake Waris Daud ako na bibi wa pili. Bibi wa kwanza ni huyo mwenye ameuliwa, bibi wa pili ako UK, anakaa huko na yeye, na alikuwa amekuja Kenya. Sasa after kurudi ndio hii mambo yote imetokea. So swali langu ni, it's okay, maybe kama yeye ndio alipanga hii kuuliwa, does it mean alikuwa amekosana na mama, akakosana na mtoto wake na akakosana na niece wake? Okay, nataka kuwajibu. According to my own opinion, naona unakumbuka wakati ambao Waris Daud aliambia msichana wake naenda hospitali na taksi iko pale nje inanigojea. Amina alimwambia, "Mom, can I accompany you? Can I escort you?" Akamwambia, "It's okay, let's go." Wakaendanisha mpaka hapo chini. So huyu driver ni driver wao, kumbuka, yani tuseme tu ni taxi driver, lakini yeye ndio anawabebanga na wamejuana for so long. Ni kama aliona nimeenda nimeua Waris Daud na mtoto wake ambaye ni Amina aliniona, si ataenda kusema ni mimi nilimuua. Akaona afadhali awatambarize wote. Sasa na yeye Amina aliharibu wakati ambao alikuja na Nuseiba, yani huyu ni wao. Juu Nuseiba hakuwa ameonekana before. So aliona awaue wote ndio asishtakiwe. Na wacha nikwambie Hashim, watu wa huko Eastleigh walimtetea sana wakisema sio yeye ameua. Na wakasema sio yeye ameua na sio yeye ameua, wanamjua kama taxi driver na ni mtu God fearing. Little did they knew kama huyu mtu ameua mke wake Ethiopia na akakuja Kenya. That is what DCI told us. DCI wakasema huyu mtu sio Mkenya na ako na criminal, sijui inaitangwa criminal record, aliacha kama ameua bibi yake huko Ethiopia. Na DCI wakasema pesa zenye zilitumwa za fourth victim ndio aachiliwe zilienda kwa bank account. But swali langu ni nani alikuwa anataka hawa watu wauliwe? Juu sio Hashim Dagane. Maybe kama ni Hashim Dagane alikuwa unaona the moment huyu mwanamke wa pili alikuja Kenya, maybe alilearn nini za huyu, routine za huyu Waris Daud, akajua anapenda nini, anapenda nini. Hata maybe alikuwa anaenda clinic maybe kila siku hiyo clinic hivyo. Alafu akakuja akamuwinda, akamuwinda, akasema oh yes. Alafu akaenda akatumia best friend wa Waris Daud, akamwambia mimi nitakupea pesa fulani, wewe fanya hivi, enda ufanye hivi, uwa malizaneni na hawa. Mimi naona ni hivyo hii kitu ilikuwa. You guys muniambie, nyinyi mnajua huyu Waris Daud ni yeye alipigia Hashim Dagane simu akamwambia kuja unipeleke hosi. Kumbuka huyo ni driver wao. Bwanake ako majuu, ako na pesa mingi sana, anaitwa Sharif. Anaitwa Bashir Sharif. So nyinyi mnafikiria vile nafikiria.
As we speak right now, Hashim Dagane, gari yenye imagine unabeba maiti unapeleka, imagine, you can't imagine those people, they were killed with similar, yani exactly vile aliua huyu ndio aliua huyu na akaua huyu na akamdungadunga na visu, hmm? Alafu he was wise enough kusafirisha mwili kutoka Eastleigh mpaka Machakos County, Chumvi. Akasafirisha hiyo ingine wapi? Akasafirisha hiyo ingine Parklands. Akasafirisha hiyo ingine South C. Hata ni Mungu tu au watu wote watatu walionekana. Hmm? Lakini mimi swali langu, unajua mimi hata nimechanganyikiwa guys. Mimi nimechanganyikiwa. Alafu gari ilipatikana Wakulima Market. Na hiyo gari wanasema haikukuwa na nini? Haikukuwa na damu. DCI walisema hao watu hawakuwa wanauliwa hapo ndani. Hii gari ilikuwa inatumika tu kusafirisha deceased bodies. So swali langu ni, do you think hawa watu wote watatu watapata justice? Do you think bibi wa pili mwenye alikuwa huku Kenya alafu akaflee back to UK, do you think she is somehow concerned in this case? Hmm? At least nimewaelezea kila mtu akajua. So, acheni tuachie hapo na tuendelee na kuombea nchi yetu ya Kenya na wale watu wenye wanatoka East Africa wanaingia Kenya bila hata yani hata Mungu asaidie tu Kenya. Mungu asaidie tu Kenya yetu. Ni hayo tu kwa sasa. Mungu awabariki na awaonekanie.